Luanda. Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na nchi za Maziwa Makuu ICGLR wamekubaliana kusaidia mpango wa kuleta amani ya kudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Uamuzi huu umetolewa katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi za SADC na nchi za Maziwa Makuu uliofanyika katika mji mkuu wa Angola, Luanda. Judy Kalosai anatuarifu zaidi.
Kusini mwa Afrika SADC na nchi za maziwa makuu wamekutana nchini Angola kujadili hali ya usalama kwenye eneo la mashariki na kaskazini mwa jimbo la Kivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya waasi wa FDLR kuandika barua kwa SADC na kusema hawataki tena vita katika eneo hilo. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amesema mkutano huu umekuwa na mafanikio kwani wamekubaliana na kutambua barua iliyoandikwa na waasi hao.
Na kwa hiyo kikao hiki kwa mawazo yetu ni mazuri, kimekwenda vizuri, kwamba moja, tumetambua barua ya FDLR ya kutaka kuweka silaha chini na kujisalimisha. Pili, tumekubali kusaidia katika process hiyo sisi kama SADC. Tatu, tumeliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na wenyewe kusaidiana katika swala hili. Lakini mbali ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, AU tumeomba wasaidiane na sisi, ICGLR tumeomba wasaidiane na sisi, alafu Rwanda lazima isaidie sana, DRC yenyewe lazima isaidie sana, alafu ipo SADC lazima tusaidiane. Kwa hiyo yapo makundi ambayo tumeyatambua yanayoweza kuifanya kazi hii vizuri na tukafanikiwa.
Waziri Membe amesema katika kutekeleza mipango ya makubaliano ya kuleta amani DRC, suala la kuwakusanya waasi wa FDLR ni kipaumbele.
Wakusanyike kwenye sehemu mbalimbali nchini Kongo, hiyo inaitwa cantonment ya kwenye assembly points. Pili, wawe disarmed, yani wanyang'anywe silaha zao. Tatu, wawe waachishwe shughuli za kivita, sasa wawe watu wa kawaida. Lakini nne, wale watakaoonekana wanafaa kujiunga na jeshi basi waorodheshwe na sifa zao ili wajiunge na jeshi la Rwanda. Tano, familia zao na wao wenyewe wawe resettled, yani waweze kwenda kuishi nyumbani kwao walikotoka, yani Rwanda.
Aidha, waziri huyu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa amesema wameliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuunga mkono jitihada za kuleta amani DRC.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liunge mkono jitihada za SADC, ziunge mkono jitihada za DRC na zitambue hili azimio la FDLR, yani iki chama cha waasi, kundi la waasi, watuunge mkono badala ya Umoja wa Mataifa kuungana mkono na watu wanaosema eti tuwapige, alafu wakishindwa baadaye ndio wanyoshe vidole. Tunataka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likubali kufanya mambo matatu yafuatayo. Moja, kutambua kwamba kuna watu hapa hawataki vita. Lakini pili, Umoja wa Mataifa wanalo jukumu la kusaidia, yani katika kuondoa silaha mikononi mwa waasi, katika kuwasafirisha waasi kwenda Rwanda na kuwajengea makazi ya muda na baadaye ya kudumu hawa watu watakaorudi kwetu. Hilo ni jukumu ambalo Umoja wa Mataifa hawawezi kulikwepa, na hilo nalo tumelizungumza.
Mawaziri hawa wa mambo ya nje wa nchi za SADC na nchi za maziwa makuu wameonya kuhusu vitendo vya nchi moja kuanza vita na mwenzake bila kufanya jitihada za kumaliza mgogoro kwa mazungumzo. Akifungua mkutano huu, waziri wa mambo ya nje wa Angola George Chikoti amesema kutafuta amani kwa njia ya mazungumzo ni suala la kuzingatiwa na nchi za SADC na nchi za maziwa makuu. Mkutano huu wa mawaziri wa mambo ya nje wa SADC na nchi za maziwa makuu umehudhuriwa na wawakilishi kutoka Umoja wa Nchi za Ulaya na mwakilishi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon. Nikiripoti kutoka Luanda, Angola, mimi ni Judy Kalosai wa TBC.